Hey, halo ndugu Mtanzania, habari. Leo ni siku ya kukujulisha wewe jinsi ya kulipwa na YouTube. Kama hukuwa hujui jinsi ya kulipwa na YouTube, basi leo ndo nakuonesha jinsi gani ya kulipwa na YouTube. Ya chaneli yangu ni chaneli ya mambo ya sarafu mtandao na blockchain, sawa. Chaneli yangu ambayo nimeizindua rasmi ni chaneli ya blockchain and cryptocurrencies, sawa. Lakini nakujulisha wewe ambaye unataka ulipwe haraka, utakayetaka ulipwe haraka, ni kwamba hapa ni jinsi mtu unavyoweza kulipwa, kwamba payment activities, your payment is pending and will be headed your way soon. Hii ni dola 200, sawa. Hii ni dola 215, sawa, dola 215.7. Ndugu Mtanzania, labda nikujulishe ni kwamba hii ni kiasi gani kwa hela ya Kitanzania. Hapa nataka tu nikuelekeze jinsi gani unaweza ukatumia mitandao yako inavyotakiwa, sawa. Hiyo dola 200 tunaipigia mahesabu hapa, sawa, kwamba unachukua 200 215, sawa, nukta saba saba, nayo ni pesa hiyo, 76 kwenye muundo wa dola, tunazidisha, labda tuchukulie tu kwa rate ndogo 2000 ngapi, 500, sawa. Nataka tu nikujulishe kwamba ni jinsi gani unaweza kuwa unaitumia mitandao yako ya simu inavyotakiwa. Sasa hii ni 539,400, sawa, kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hii ni pesa, sio kwamba ni pesa mbaya, ni pesa tu nzuri ambayo na wewe unaweza ukafanyaje ukaitumia. Kwa hiyo hii ndo kanuni yake, sawa. Kwa hiyo ukitaka kulipa na YouTube basi jitahidi jiandae kwa mtu ambaye unataka kulipwa haraka. Lakini mimi kwa sasa hivi nimeanzisha chaneli mpya ambayo nimeisuka kwa kitu mahususi zaidi, blockchain and cryptocurrency, na nitakuwa na posti sio kwa kutafuta kwamba niwe nalipwa, lakini wewe nimekujulisha kama unataka ulipwe sawa, lakini mimi sina haraka ya kwanza kulipwa sasa hivi, sawa. Yeah, sasa hapa ni jinsi, kwa mfano, yani kuna muda tofauti tofauti kulingana na performance. Hapa you are a YouTube partner, you have met the payment minimum ambao ni dola 150 na ngapi? 175. Kwa nayo hii hapa kwa mtu ambaye unakuwa uko serious, ngoja nikujulishe, nikuoneshe ndugu mtazamaji, kwa mtu ambaye unakuwa uko serious, tuchukue calculator tena 175, sawa, tuna ikalculate hiyo tena, sawa. Kwa tunachukua 175 hapa times 2000 ngapi? 2500, sawa. Kwa hiyo ni jinsi gani hii ni hela nayo, sawa. Hii kuna baadhi ya watu wanatoa kweli, yuko kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni kuipata hii pesa, lakini wewe ukiwa uko serious kutumia YouTube unaweza kuanzisha sasa hivi hata channel yako ya YouTube ukawa unajipatia pesa namna hii, sawa. Hii ndo namna ya kupata pesa wapi? Kwa kutumia YouTube, sawa. Hii ni upande. Kwa hiyo inaendana na mwezi tofauti tofauti kulingana na performance yako ilivyokaa. Nikusihi kwamba kwa mtu ambaye utakuwa unaanzisha channel ya YouTube, anza kuposti vichekesho, posti vichekesho ambao ndo vinaweza kukulipa haraka, sawa, vinaweza kukulipa haraka vichekesho. Watu wengi hawajawa serious, nikwambie tu kweli. Watu wengi hawafuatilii vitu vya msingi ambavyo wao moja kwa moja vinaweza kuwasaidia. Wanapenda vichekesho, habari za udaku udaku. Sasa wewe ambao unataka ulipwe mara moja kwa na YouTube, basi fanya hicho kitu, anza kuposti vile vitu vya umbea umbea, udaku udaku, vile vichekesho, utaanza kulipwa faster, sawa. Lakini kwa watu ambao wako serious na maisha, kwamba waanze kujipatia, basi tafuta video ambazo zinakufundisha na jinsi gani ya kugrow kifedha. Hizi ndi video ambazo watu wengi huwa hawazifuatilii, ambazo ni kwa ajili ya kugrow nini kifedha, sawa. Sasa hapa mimi nataka nikuoneshe kitu kimoja. Hii ni channel yangu mpya ambayo na focus kwa muda mrefu, sio kwa sasa hivi, mimi sina haraka, sawa. Kwa hii hapa nataka tu nikujulishe, naendelea kukujulisha wewe ndugu mtazamaji ambao labda unataka uanze kulipwa mapema, sawa. Vigezo vya kwanza kulipwa mapema na kuonesha kigezo hiki hapa, sawa. Hiki ndo cha muhimu sana. Kigezo ni kwamba unatakiwa ukamilishe subscribers 1000 kama unavyoona hapa, sawa. Kwa upande wa kwangu mimi hii ni channel mpya kama nilivyosema.
Kwamba mimi inaonyesha subscriber 102, sawa, 102. Kama nilivyosema, mimi hii channel mpya ambayo nimeanzisha sina haraka nayo, ndio maana ukiangalia kwa mtu ambaye ananifuatilia siposti mara kwa mara video kwenye hii channel, kwa sababu na focus kwamba watu watakapo wako kwenye peak ya kujua blockchain and cryptocurrency, hii ndio channel itakuwa na ubora zaidi na itakuwa channel ambayo inakuwa inatafutwa na watu wengi sana. Sawa, kwa sasa hivi watu wengi bado hawana uelewa mkubwa wa mambo ya blockchain and cryptocurrency. Sawa, lakini nakusihi kwa wewe ambao unataka uanze kulipwa mapema na YouTube, mimi niseme uhalisia kwamba mimi nimejiajiri kwenye blockchain and cryptocurrency, ndoko huko ndiko ndo kuna pesa ambazo ni nzuri kuliko hata YouTube. Sasa mimi nimeona kwamba nikujulisha wewe ambao unataka ufocus na YouTube, itakulipa kwa haraka, basi tumia tu nini? Tumia kuweka video zile za vichekesho, umbea umbea, sawa, kidogo zitalipa. Hata na zile za siasa, kulingana na siasa inavyotembea nchini, basi nazo ni nzuri, unaweza ukaanza ukalipwa mapema. Sasa kigezo ndo kama nilivyosema, kuanzia subscribe 1000, watch hour tunaita zile valid public watch hour inatakiwa angalau zianzie 4000, sawa. Hii ndio vigezo viwili ambao ni vya muhimu kuliko hizi short. Hizi short achana nazo, si focus kwenye kuposti mambo video fupi, achana nazo. Ndio video fupi zinakusaidia labda kukusanya subscribers, new subscribers, lakini kwenye pesa sio nzuri, sawa. Kwa ni vema ukakamilisha hizi hapa, ukawa na post video ambazo ni ndefu, ndizo zitakusaidia kupata watch hour ya kuanzia 4000. Hii ndo kigezo kizuri sana. Lakini kigezo cha mwanzo ndo kama hiki hapa kwamba, lakini hiki sikipendi, sio kizuri hiki kigezo, ndio maana nikakiruka hiki, sio kizuri kwamba ukamilishe subscribers 500, alafu umepost video kama tatu at least, sawa. Alafu valid public watch hour zinatakiwa kuanzia 3000. Sasa hiki kigezo sikipendi, lakini kigezo chenye hela ndo hiki hapa. Nadhani ufocus tu na hiki kigezo ambacho ndo kinaonyesha kina hela nyingi sana hiki, kama unavyoniona, sawa. Hivi ni vitu ambavyo ndo vitu vya msingi zaidi kuvizingatia, sawa. Nadhani nilikuwa nakuonesha kwamba labda utakuwa unaenda kwenye YouTube, sawa, labda tuje hapa, unakuwa labda umefungua YouTube yako kama hivi hapo. Kuna more from YouTube, kuna YouTube Premium, kuna YouTube Studio, YouTube, lakini wewe unaenda YouTube Studio, sawa, YouTube Studio, then unakuja hapa YouTube N, YouTube N, then ndo unakutana na hiki hapa, sawa, unakutana na hiki kitu, then hivi vigezo ndo unavyotakiwa kuvikamilisha. Ya karibu uwe pasambamba na mimi. Kwa mtu kwa hii channel yangu namtaka mtu ambaye kweli anaenda kusemaje, kufaidika, yani kujikwamua kifedha kwenye mambo ya sarafu mtandao, sawa. Kwa mtu ambaye uko serious, kama unataka usikilize mambo ya Pi Network, sarafu mtandao zingine, sijui Bitcoin, Ethereum, na ni jinsi gani ya kujifunza kupata faida katika hii. Haihitaji sijui mtu wa aina gani. Labda mimi hapa nilikuwa namuonesha tu mtu ambaye anataka apate pesa kwa njia ya YouTube, lakini wewe ambao utataka uwe unapata pesa kwa njia ya sarafu mtandao, basi nakusihi sana ndugu mtazamaji, uwe sambamba na mimi. Unaweza ukasubscribe kwenye channel, sawa, kwa sababu kuna vitu muhimu ambavyo nitakuwa nakuletea kwamba ubongo wako uwe updated zaidi. Kwa hiyo natakiwa kitu cha msingi subscribe ili uwe unapata notification pindi nitakapokuwa na upload video yoyote inayohusiana na mambo ya sarafu mtandao. Ni muhimu sana tuanze kufuatilia, manake dunia ndio inakoelekea. Ukiangalia kwa umakini, Marekani wameidhinisha tayari mfumo au matumizi ya sarafu mtandao, sawa. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa nyuma. Ni mfumo wa pesa mpya ambao umeingia kwa ajili ya kumpa nani? Kumpa mtu uhuru wa kifedha, kwamba pesa zake zinakuwa kwenye mikono ya kwake mwenyewe, zinakuwa under control ya mtu mhusika mwenyewe pasipokuwa na chombo chochote cha kutegemea. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mahususi kwa ajili ya kukusaidia wewe uondokane na umaskini. Kwa hiyo ndo malengo makubwa ya hii channel. Ya nisitumia muda mwingi, nikutakie siku njema. Bye.